Maana tuachani wapeke peke mnajisumbua, utu wangu una thamani, yeye peke ndo anayevijua, na ndo maana tuachani wapeke peke, uzuri wake unanifanya nijiulize kiasi gani Mungu alikuwaga bize. Sa kwa nini nikuumize? Sa kwa nini nikuumize? Neno lako sheria lazima sikize, hakuna anayependa kawa bize. Sa kwa nini nikuumize? Sa kwa nini nikuumize? My baby, this girl's in loyal. Kumbe walitaka pesa nikawapa moyo. Yeah. Baby, this girl's in loyal. Wapenda sufuri nyingi niliwapa moyo. Bora ningekupa wewe, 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 wewe. Yani sasa hivi tukeshe kwa mali.
Moja kati ya msanii ambaye ukiniambia mimi kwenye live performance huwa is the best ni Harmonize. Amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao unapompa mic, unampa bendi, huwa anafanya vizuri sana. So hiyo ni moja kati ya rehearsal yake akifanya, na kuna nyimbo fulani mpya hivi ameimba na ni moja kati ya wimbo ambao nimeona watu wengi wamevutiwa nao. So Harmonize pamoja na heka heka zote ambazo zinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana katika engo yake. Yeye ameamua kuchagua engo yake, ameamua kufanya mambo yake. Pamoja na trend ambazo zinaendelea, yeye ameamua kuendelea na maisha yake. Tunafahamu kwamba ataachia albamu yake mpya na ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizungumziwa kwa kawaida tu, kwa sababu tumezoea kumuona msanii akifanya hivyo mara kwa mara. Lakini pia tunafahamu pamoja na kwamba kuna tetesi za kwamba yeye pamoja na Kajala wamerudiana, lakini bado tunaona kwamba yeye yuko kimya na hazungumzi chochote. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu tu ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala bana, hawa ni wapenzi, wamerudiana na always wanakuaga pamoja, lakini kutokana na story ambazo zinakuwa kwenye mitandao ya kijamii zinawafanya wao wasiwe pamoja. So nimekusogezea hii video hapa ili uweze kuona ubora wa Harmonize katika live performance pamoja na mambo yote hayo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, nguvu kubwa ambazo zimekuwa zikiendelea kuonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kitu gani kinachotrend kwa sasa. Lakini Harmonize ameendelea kufanya kile ambacho anapaswa kufanya kama msanii. Mimi binafsi kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ni moja kati ya wasanii ambaye ninamkubali sana anapokuwa kwenye live performance, naelewa kile ambacho anakifanya. So ni moja kati ya wasanii ambaye nahisi pia ameipa nafasi hili jambo ambalo linaendelea kwa sasa na kuendelea kufanya mambo yake taratibu, ili akirudi basi arudi na spidi kubwa sana na arudi na kasi ambayo watu wengi wanatamani kuiona. Moja kati ya msanii ambaye ukimzungumza tu unapata kuona comments za watu tofauti tofauti kutokana na namna ambavyo amekuwa akiishi maisha yake na vile ambavyo amekuwa akipeleka lifestyle yake. Hivi karibuni tumemsikia namna ambavyo ana trend kwa kumzungumzia katika engo tofauti Diamond Platnumz, lakini pia tumemuona pia Harmonize katika matukio kadha wa kadha baada ya kuachana na mwanamke wake katika story ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend. So ni moja kati ya wasanii ambao mimi ninapenda kile anachokifanya, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mara nyingi huwa vinamwangusha. Unajua mpaka sasa hivi Harmonize, unapomzungumzia Harmonize ni msanii ambaye hana management ambayo inaeleweka, yani kwamba ukitaka kumpata Harmonize unampata wapi, hiyo haieleweki. Yani management yake ni yeye mwenyewe, umeona bana, CEO yeye mwenyewe, msanii yeye mwenyewe. Ndio maana unakuja kuona kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu Harmonize anavifanya, ukiangalia kwa jicho la tatu unagundua kabisa kwamba Harmonize anapitia wakati mgumu sana katika harakati zake hizi za muziki. Unajua ukimweka Alikiba unasema ni msanii ambaye anafanya, yani anafanya career yake isife, sio kwamba anafanya kushindana na watu. Lakini Harmonize ni msanii ambaye bado anafanya kwa sababu ni kijana, anaendelea kufanya ili kuwa inspire vijana wengine, lakini pia kuonyesha kwamba nafasi yake kwenye game ya muziki ni ipi. So ni mmoja kati ya wasanii ambaye anahitaji management, anahitaji watu ambao wanaojua muziki, wanajua sanaa, wanajua industry inaendaje, wanajua soko linataka nini kwa sasa, wanajua Harmonize kwa sasa anatakiwa kusema nini, Harmonize anatakiwa kufanya nini, Harmonize Ale hiki, afanye hiki, apumzike hivi. So Harmonize akipata mtu kama huyo itakuwa ni jambo ambalo litamfanya yeye awe mkubwa zaidi ya hapa ambavyo alivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likililiwa na mashabiki wa Harmonize kwamba bana, tunataka uwe na management ambayo itakusaidia wewe kufanya mambo ambayo unayafanya yawe mazuri zaidi, kwa sababu ukiangalia Harmonize kwa sasa amekuwa akifanya vitu ambavyo sometimes mpaka unashika kichwa unasema hey, huyu ni msanii kweli ambaye anasema yeye ni namba 1 au namba 2 hapa nchini Tanzania. Unajiuliza ni kwa nini ameamua kufanya hili, unajiuliza ni kwa nini hiki kitu Harmonize ameamua kukifanya. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambaye anahitaji darasa la kupata management ambayo inaweza ikamsimamia, inaweza ikasimamia kazi yake, inaweza ikamfanya akabaki kuwa na ile full package ya msanii namba 1 au namba 2 au namba 3 kwenye hiyo top 3 ambayo yeye mara nyingi huwa anaililia. Kwa hiyo management ni kitu cha muhimu sana kwa Harmonize, lakini pia mimi nimpongeze kwa kile ambacho ameendelea kukifanya kwenye mambo ya hatua zake, show zake ambazo amekuwa akiendelea kuzifanya, lakini pia namna ambavyo amekuwa akionyesha kwamba yeye ana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi. So hii ni moja kati ya clip ambayo nimekusogezea hapa uweze kunipa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekifanya unyama sana. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo.
Oh, baby, what can I do? Oh, baby, what can I do? Utu wangu na thamani, yeye pekee ndo anayevijua, na ndo maana tuachani, wa peke peke mnajisumbua. Utu wangu na thamani, yeye pekee ndo anayevijua, na ndo maana tuachani, wa peke peke. Uzuri wake unanifanya nijiulize kiasi gani Mungu alikuwa bize. Sa kwa nini nikuumize? Sa kwa nini nikuumize? Neno lako sheria lazima sikize, hakuna anayependa kawa bize. Sa kwa nini nikuumize? Sa kwa nini nikuumize?